Mimi ndo niponyoke, ni vile nilitoka na kijiko, wakauliza driver, na huyu mwenye anatoka kijiko ni nani? Driver akamwambia huyu ni driver, huyu ni makanika yangu. Sasa hapo ndio ilibidi sasa washughulike na hao wengine, lakini mimi wakaniacha.
Ni simulizi ya James Ouma mwaka jana mwezi Novemba, akituelezea alivyoponea shambulizi eneo la Mandera ambapo watu 28 walifariki baada ya magaidi kuvamia basi la kampuni anayofanyia kazi. Hii leo
Nye sio huwezi sema eti mara mimi nimejiokoa, ni Mungu ndiye ameniokoa. Maana hao watu vile walianza kushambulia gari, ilipata nikiwa juu ya keria juu.
Ouma ambaye amekuwa fundi wa basi la kampuni ya Meka kwa miaka 4 alikuwa miongoni mwa wasafiri walioponea shambulizi la Al-Shabaab hapo jana katika eneo la Daba City, kaunti ya Mandera. Magaidi hao waliokuwa wamevalia magwanda ya kijeshi pia walivamia lori lililopita katika eneo la tukio.
Initially, we thought it was a car puncture, but I saw the window panes of the vehicle being broken. The bus under attack was carrying almost 120 passengers.
Abdirizak ambaye pia alikuwa akisafiri anasema uamuzi wa wasafiri kuungana uliwawezesha kuwashinda nguvu maadui,
When they told us to light off the vehicle, we managed to hide more than 8 Christians under the seat of the bus, covering them with our backs. We as the passengers, we stood together. We tell them that when you have sprayed the bullet on this car, you never separated either Christians or Muslims, and your intention was to kill. Now, why can't you kill us all?
wakitoa himizo kwa Wakenya.
Watu wote wangekuwa kama hao, ingekuwa nzuri sana.
Terror has no religion. Terror has no state. Terror is a common enemy on all the people.
Manusura watano wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Kisa hiki kikiashiria namna mashambulizi ya kigaidi yalivyowachosha Wakenya ambao sasa wameamua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.